Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mambo yamechamka. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba siku ya kesho lazima maandamano yaendelee kama kawaida. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja ambaye amezungumza hii leo akiwa kule Nairobi, ambapo ameweza kuhudhuria ibada katika kanisa moja kule maeneo ya Nairobi, ameweza kufunguka na kusema kwamba maandamano yataendelea siku ya kesho kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi, akisema kwamba wale ambao maafisa wa usalama ambao wanapiga kelele wakisema kwamba maandamano hayawezi yakaendelea, akisema kwamba ama wakisema kwamba maandamano ya Azimio si halali, Raila amepusilia mbali madai hayo akisema kwamba ni madai ya uongo, akiweka wazi kwamba maandamano ya Azimio la Umoja yatafanyika kama kawaida, huku akiwarai wafuasi wa Azimio la Umoja kuweza kufika maeneo ya Nairobi ili kuweza kuandamana. Ikumbukwe kwamba hii leo wakazi ama wafuasi wa Azimio kutoka maeneo mbalimbali wameweza kusafiri kuelekea Nairobi kwa minajili ya maandamano ya hapo kesho. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kinara wa Azimio la Umoja kwamba maandamano yataendelea kama kawaida ama kama yalivyopangwa hapo kesho? Na je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea siku ya kesho? Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga analenga kuweza kubadilisha uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya sasa ama analeta mapinduzi? Naam, nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama huja subscribe naomba uweze kusubscribe.